Unakumbuka Diamond kwenye ile show aliyofanya na Nay wa Mitego, wakavaa nguo zinazofanania sare za jeshi la Tanzania, waliitwa na wakahojiwa fulani hivi, so liliibuka, yani wanajeshi walimind hiyo issue na ikafikia hatua kwamba wakaambiwa waombe radhi na vitu kama hizo hapo. Sasa hiyo issue naona inataka kujirudia kwa Alikiba kwa sababu Alikiba amevaa nguo ya aina ile ile ambayo inafanania na nguo au sare za jeshi la Tanzania alipokuwa mbugani, na amepiga picha kibao ameziweka kwenye mtandao. Sasa haimaanishi kwamba kila mtu atakayevaa nguo ya jeshi basi kuna tatizo, lakini hasa hawa wasanii ambao wanakuwa na motivation kubwa kwa watu, vitu vyao vinaonekana sana kwa watu, inakuwa ni tatizo sana, kwa sababu akipiga picha inaonekana na watu wengi. Mtu mwenye followers karibia milioni 3 kwenye mtandao akipiga, kwa hiyo probably tuseme watu milioni 1 wanaweza kaona kitu hicho hapo. Kwa hiyo inawezekana Alikiba baada ya kusambaa picha zake hizi akamtokea yale ya Diamond ya kuitwa na kuanza kuhojiwa, labda kuomba msamaha, kutolea maelezo na vitu kama hizo hapo, lakini hatusemi kwamba lazima itatokea hivyo, lakini tunafikiria kwa sababu ukipiga picha Linex Sunday Mjeda alishawahi kuvuliwa nguo za, alivaa nguo ya jeshi akavuliwa airport akaambiwa atoe, na bahati nzuri alikuwa na nguo nyingine. Kwa hiyo inawezekana hichi kitu kikatokea tena, mtu anapoonekana kwenye social medias, social networks amevaa nguo ya sare za jeshi la Tanzania ikiwa ni kinyume cha sheria, inakuwaga so kwa hasa kwa watu wanaofahamika sana kama Alikiba. Endelea kusubscribe Siri za Bongo ili kupata vitu mbalimbali vinavyokuja, lakini pia usisite kutoa comment yako yoyote ambayo unataka wewe comment na mimi nitaisoma.